Wakili naitwa Valentina Charles wa mjibu maombi namba 1 Bwana Leonard Kisena hapa. Tulikuwa na kesi mbele ya Mheshimiwa Diyasobela, kesi ya madai madogo namba 21392 ya mwaka huu. Kesi hii ilikuwa ni kwa ajili ya kuomba kuwaleta maombi, wameomba kwamba uamuzi uliotolewa kwa upande mmoja dhidi yao uwekwe pembeni. Kwa hiyo tunakuja kwa ajili ya maamuzi tarehe 11 mwezi wa 9, tukiwa kwamba tumesikilizwa notisi yetu ya maombi ya preliminary objections, lakini pia tumesikilizwa pamoja au consolidation ya faili la 221 362 ya 2024. Objection ilikuwepo, tulianza na objection kwa sababu haya mafaili yamekuwa consolidated kwa sababu ilikuja kwa pingamizi, lakini haya mafaili yamekuwa consolidated kwa sababu walifaili kwenye certificate of urgency, na ndio maana tumesikilizwa kwa uharaka zaidi, ili kwamba kwa sababu kuna sales ya tarehe 13 mwezi wa 9 execution tushapata. Kwa hiyo isikotolewa kufikia tarehe hiyo kutakuwa na ukinzani kwa mteja wangu. Jarada ambao tulilifungua mbele ya Mheshimiwa Fimbo, utekelezaji wake unakuwa tarehe 13 ya mwezi wa 9 mwaka huu. Kwa hiyo wao wameomba maombi ya kuweka utekelezaji ule usimame, lakini pia waliweka maombi ya utekelezaji ule yani judgment au hukumu iliyotolewa kwa ajili ya ule utekelezaji uwekwe kando. Ndio maombi ya leo mbele ya Mheshimiwa Diyasobela. Kwa hiyo tunapata hukumu hiyo tarehe 11 mwezi wa 9 ili kwamba ile execution ya tarehe 13 mwezi wa 9 iwe tujue kama itaendelea mauzaji au utasimama uuzaji huo. Kilichokuwa kinapiganiwa zaidi zaidi ni kwamba mteja wetu yeye anasema kwamba maamuzi haya wateja waleta maombi walikuja kwa ajili ya kuomba muda kuongezewa. Waliongezewa siku 14 ambao ndo wamefaili sasa application ya kuweka kando ule uamuzi uliokuwa dhidi yao wa ex parte au uamuzi wa upande mmoja, ndio tuliokuwa tunausikiliza kwa siku ya leo. Sasa maamuzi haya yatakayotolewa mbele ya Mheshimiwa Diyasobela yatasaidia kujua kwamba ile execution ambayo sisi tunaifanya tarehe 13 itasimama au itaendelea, ili mteja wangu apate haki.
Naitwa Leonard Kisena, nilikuwa ni mjibu maombi wa kwanza kwenye shauri hili. Shauri hili kimsingi ni matokeo ya watu kutokupenda kuwajibika. Mimi nasema kwamba muungwana unapaswa kuwajibika kwa kila kitu unachokifanya. Hili shauri kwa mwaka huu ni la nne nafunguliwa na waleta maombi, na mwaka jana pia walifungua mashauri mengine manne. Lakini yote hayo ni harakati za kutokutaka kuwajibika kwa vitu walivyovifanya. Haingii akilini kwa mtu kuendesha chombo cha usafiri kwa maana ya basi na kuchukua abiria ukiwa huna bima. Unasababisha ajali alafu unakataa kuwajibika. Unakuwa ni mtu wa kufungua kesi kila kukicha kwa lengo tu la kukimbia kuwajibika. Muungwana, narudia tena kusema kwamba muungwana huwajibika. Muungwana hutambua makosa yake na kuyakiri na kuwajibika. Huwezi ukaharibu kitu halafu iwe tu namna hiyo, hapana. Ukiharibu tengeneza, huo ndio ungwana. Asante sana.